Yo guys.
Abo. Ah, tuache.
Hey!
Bloopers.
Hiyo part ikue. Utajua utacheza.
Ya mwisho.
Sawa.
1, 2, 3, action.
Bua bua bua. Ah.
Hey!
Itakuwa.
Haida.
Sawa.
Oh.
Okay.
Skrrr, cha. Abo bo mana ban ban ting.
Hivyo ndo mlikuwa mnafanya kwa school yenu.
Ah, mana bad man ting.
Siwezi push.
Njoro Boys ilikuwa hivyo.
We are back.
Are we?
Ish.
Bro, tuanze bro, tuanze tupige kitu.
Sawa.
Uambia tu ni part 2 and continue, okay?
Ah. What's up guys? It's Let's Talk Again. Hapana.
I'm loving this. I'm loving this.
Ah, cheki ndio hiyo imeisha.
Let's talk again.
Let's Talk Nairobi. Hadi let's talk again.
Eh.
You and who?
Sawa. Ah, wait, acha nicheza.
You and who?
Haya.
Sawa, sawa, sawa.
Bless up my people, it's King C4 here again.
You see Young Base?
I go by the name Blessed Brian.
Yeah, na tunarudi na part 2 ya moments za high school.
Life in high school, yeah.
Yeah, as we promised you. Ile ya kwanza haikuisha na kama haujaona kimbia pale YouTube by the way.
You've missed a lot. Yani hii ilikuwa tu ikue. Ilikuwa tu ikuwe na part 2.
By the way, ilikuwa tu
Yeah, part 2 yake ndio hii.
Mase, this one had to have a part 2.
Kama hujaona part 1 kimbia. Yeah.
even part 3.
Hata part 3.
Na hata part 3 vile tu mtadai. We still have a lot of stories to kuongea.
Eh,
And leo tuko na new member, si new member, amekuwa but alikuwa ameenda but amekam. Umecheki?
Ona macho amekuangalia kwa zile nani new?
yes.
Yeah.
Bro, ni introduce vizuri.
So
I have just landed.
he has just landed.
Yeah, Jalanded. Yeah.
Yeah. He has just landed. But it's okay. Anyway, so hii ni part 2. Kama hujaona part 1, kimbia pale YouTube, kimbia kimbia Let's Talk Nairobi. Yeah, part 1 iko hapo hivyo.
What's up, what's up, what's up?
So wacha tuendelee by the way. Tulikuwa tumefika wapi?
Bro, tulikuwa tumefika.
Hata tu wewe bro, ulikuwanga high school
Sema.
Hapo.
gani kwanza wewe?
Ah, mimi nilikuwa well represented, bro. St. Kizito.
Oh.
St. Kizitos.
Umecheki game hao wamefanya, wamegang up. So wako wawili.
That is
But ni sawa. Ni sawa.
Njoro Boys, tunatafuta another member here.
By the way, yeah, we alafu
Ani I always represent.
But
Lazima nita represent.
bro, inafaa tupate girls school pia tu, dem tu atatuambia maisha high school.
it's a yeah, high school ya girls.
They will come.
Ya madem.
Hata maybe tunaweza ikue part 3.
Part 3, yeah.
Yeah, nice, nice, nice.
Juu we need to find out how girls school walikuwa na survive, si ndio? Juu yetu ilikuwa mix, yenu
Yani kweli.
Ilikuwa mix.
ilikuwa boys school, si ndio?
Boys, yeah.
Okay.
So, we, by the way, hebu tuambie kidogo your experience vile kulikuanga high school.
Me, this is what I always say about high school. It was a good experience. I loved it, but siwezi taka kurudi huko.
We know, we know, we know. We know why.
Of course.
Now we want to know the why.
Why? Man, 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 man. High school was fun. I won't lie, it was fun. Niliingia nikidhani nitakuwa good boy from form 1 to form 4. Form 2, man.
Mambo ikaanza kwenda sege mnege.
Mambo nikakula suspension mbili, nikaona saa kuliko tudanganyane hapa.
Acha tu nikuwe real.
So acha tu niendelee tu.
Ulipewa suspension, why? Mbona?
Bro.
Sema ukweli.
Sema ukweli, tunataka kujua.
Siwezi.
Kwani unaogopa?
Hey, suspension ya kwanza yenye nilipewa ni sisi chuo yetu by the way wako wanakubali story ya ku, okay, I think ni chuo zote. Ukiingia form 1 unabaiwa trouser, lakini sasa huwezi anza kuambia mzae ni oversize. Understand? So wewe ni nani? Unangoja holidays, unapita kwa tailor.
Unapiga makasi.
Anakufanyia hii kitu. Ukiingia shule principal anakuongojea. Principal asipokuona utakutana na deputy. So makosa yangu ya kwanza niliambiwa to go and buy a new trouser. This is not a school trouser.
Oi, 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 oi.
Enda home.
But mi ya kwanza mi yangu okay, mi nilipewa, ulipewa baadaye, ulipewa total ngapi? Suspension?
Bro, I think almost, if not seven, yeah.
Yeah, mimi nilipewa almost 14.
Double yangu.
Yeah.
We ulikuwa kama tourist shule. Unakuja ukienda.
Yeah, nilikuwa nazienda sana. Nilikuwa, but I think ilikuwa tu kwao walikuwa na feel, I think more wakitoa watu shule. Juu ulikuwa unapata tu okay, nimeka earring nyumbani.
Makosa.
Ah, lakini by the way inaonekana ulikuwa umeenda kusindikisha wengine waende shule wewe.
Yeah. Earring nayo.
Unaweza
Sijui hata umenyoa kidogo. Vitu kama hizo. Sasa nini vitu kama hizo.
Mi by the way sikuwahi pewa suspension until form 4. Na nilikuwa najua kucheza chini. I knew how to play my cards very well. But form 4 tu ndo nilicheza vibaya nikashikwa. Actually 2 weeks to exam.
What exactly did you do?
Tulisneak kusneak nje, time ya kurudi tunapatana na deputy. Like eye to eye hivi. Hata hakutufanyia kitu. Aliwacha tu tukarudi mali tulipitia, hata hakutuambia twendeni tupite kwa gate.
Mm. Hapo hapo.
Aliwacha tu turudi mali tulikuwa tunapitia. Kufika tu hivi na akatukujia.
Hapo mnamwambiaga kuna kitu tulikuwa nafuata huku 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 huku.
Wakati na hivyo tu ndo alitushika, imagine, na tukaenda sasa hapo tu na hapo. Actually hadi I remember that day niliendaga home mguu tupu.
Mm.
Mguu tupu from school to home, mguu tupu.
Wala
Nilinyang'anywa kila kitu actually.
na depa.
Juu shati nilikuwa nimevaa ilikuwa na mamichorochoro, trouser haikuwa ya shule, viatu nilikuwa nimeomba form 1 fulani hapo.
Yeah. Ilikuwa
Aje.
ya mpishi.
Nilikuwa tu nimeomba, zilikuwa boots. So alichukua, alikuwa anajua, alijua ni za nani. Akasema kwanza hizi viatu si zako, akazichukua. Nikaandikiwa suspension letter, nikaambiwa enda hata usirudi kwa dorm, enda hivyo vile uko.
Kwani nyinyi mlikuwa mnapewa X?
Watu wengi sasa, kwanza hata watu tuliingiaga nao wengi walipewanga X back then.
Sasa sikia St. Kizito ilikuwa tu kutoka Nairobi kwa tu kuna high chance 90% utapewa.
I think ndo maana nilikula suspension mingi. No offense.
Ukisema tu kutoka Nairobi ndio ilikuwa yani kwa tu sure hiyo ni unaweza pewa hiyo hata ukikosa tu hivi kidogo nyumbani unaenda nyumbani.
Kwisha. Ni muhuri.
Kwani watu wa Nairobi
Walikuwa wanachukuliwa sijui ni kama sijui ni wanaharibu
hao ndo wanaleta mambo?
Wajanja, wakorofi.
wajanja wakorofi, you know, all sorts sort of uchafu hao.
I don't know.
So ukiambia mtu kutoka Nairobi jua tu wewe hauna bahati hiyo shule.
Na mlikuwa na, kulikuwa na ule mwalimu alikuwa anaogopewa.
Sasa
Of course kila shule iko na walimu kama. Okay, sasa kwetu hapo mmoja.
kwetu walikuwa sijui walikuwa wameambukizana.
Yeah. Kuna tu wale ukisikia jina yake. Kuna nakumbuka, okay, sioni kama ni mzuri kuwataja.
Wataja
But kuna tu mode fulani hivi alikuwaga okay, hakuwa ananifunza bado wa geography, but hakuwa ananifunza mimi. Alikuwa mweupe hivi, mrefu kidogo.
mrefu.
Hakuwa anaongea mingi. Ukisikia tu jina yake, alafu pia alikuwa anapenda ukimwambia ukweli anaanza kuacha, by the way. Ukimwambia tu ukweli, akuchapi by the way.
Wanamalizana.
But hiyo ukweli high school kumwambia the back then, kumwambia ukweli nafikiri tu mimi acha tu nidanganye nichapwe basi. Yeah, alikuwa anaogopewa sana. Alafu kuna mwingine alikuwa anatembea usiku. Huyu naye sijui kama alikuwa mwanadamu lakini na yeye. Yeah, usiku hivi tu hivi. Mnakula sijui nini. Mnapiga sauti na ako kwa kitanda tu.
Ako kitanda.
Amewategea tu.
Yani huyo naye alikuwa sijui tulikuwa tunamuita wale watu wanakuaga chini ya maji, wale wanaitwaje wale watu wanatumwa ku ma undercover
Undercover.
CID.
CID.
Yaani bro, mnaweza kuwa mmekaa hapo watu wa saba lakini he is the unseen guest.
Amevaa tu uniform ako tu hapo na nyinyi mazee.
Unseen guest in every meeting.
Yeah.
Wa mi nakumbuka si tulikuanga na teacher fulani hapo alikuwa deputy.
Damn. Mm.
We huyo ulikuwa tu nasikia jina yake. Alikuwa anaitwa Onyango. So tulikuwa tunamuita Onyango Zee. We ukisikia tu Onyango kuisha, Onyango Zee. Mbio hata kama uko kwa dom, we mbio unatoka.
Ndio.
Usitake jua.
Basi
Ami hadi I remember there's a time tuko kwa dom, tuko vijana wangapi? 3 of us. So ilikuwa duty ya huyu msee. Si sasa si deputy.
Another teacher. Na yeye naye pia alikuanga mwingine mkali. So sisi tumetoka late kwenda, anatuita. Akatuambia, si unajua vile wanashikanga hivi kiboko wanafanya hivi. Sisi ni nani? Tukawe back. Tukiendanga mbio darasa. Si tumejua tumeepuka, kumbe alimark one of us. We. I remember it was English lesson. Kidogo kidogo tu doa imenokiwa. So and so unaitwa. Unaitwa na nani? Endeni kwa deputy. My friend, si tulipigwa. Ai.
Manze kuna siku nimepigwa kwa shule ingine bana.
Ai.
Funky.
Nimepigwa kwa shule ingine sio shule yangu bana.
Ulikuwa umefanya nini? Wenyewe basi wewe ulikuwa mkorofi wewe.
Ngoja ngoja, ulipigwa na mwalimu wa shule yenu ama wa shule ingine?
Bro, nilipigwa na mwalimu wa shule ingine kwa shule ingine.
Ai, wewe unatafutwa sana.
Chebuyusi. Cheba Boys.
Cheba.
Cheba.
Sasa ulipigwa juu ya?
Nimeshuka, walikuwa mademu walikuwa wameenda kucheza.
Mm.
So sisi tunawapeleka kama cheering squad.
Mhm. Mhm.
So mimi nami nimeweka earring. Sasa kushuka hivi walimu akasema huyu, are you a student? Nikamwambia yes, I'm a student. Where? Of course St. Kizito.
Mm.
Ati come let me teach you.
Come here.
Come let me teach you how students dress. Akanipa option mbili.
Mhm.
I call your principal
Mm.
Or
or I deal with you.
Mm.
Ah, nikamwambia deal with me.
deal with me.
Just deal with me. You principal, you know, unajua principal wetu alikuwaga.
Yeah.
Lakini hata we bro nikuulize, ulikuwa unavaa earring ya nini shule?
Mimi sijui.
Hmm? Mimi ningekuwa principal. Acha tu nisicomment. Ati ulikuwa unasema?
Msaka, aliniua, nyaunyo mse, aliniua mbele ya madem kwanza wananingoja gari basi inaningoja.
So ukawekelewa mbele ya mademu.
Aliniwasha man.
Mwambie usanii ni gharama, usikie.
Ni gharama. Aliniwasha ile, nikasema ni sawa lakini hii ndio history ni kupiga, haifai mwanafunzi upigwe shule nyingine.
Eh, wewe ni ule
Nilipigwa shule nyingine.
Eh, we.
msee. Back to suspensions, eh?
Yeah.
Mhm.
Kama kuna kitu sioni kama nitawahi sahau about suspension. Man, kwanza yangu ya kwanza, safari ya kutoka kwa shule hadi nyumbani.
Ni miaka.
Yaani ndo wewe ulipewa ukiwa form 4.
Mhm.
So wewe labda sijui kama ulisikia hiyo uchungu kweli, hiyo safari.
Ati? Yeah.
Hey.
Okay, si hata okay, si unajua ina depend ni safari gani. The tension, unaenda kuambia nini mzazi?
Yeah, hiyo.
Mm.
Hautawahi.
Alafu bro, I think gari inaendanga haraka, lakini una feeling ni kama mbona nimefika haraka?
Eh. Imeharakisha. Nafika haraka.
Lakini
Ah, by the way, hiyo story, hiyo hata usiongelele. Hiyo tension kwanza vile mzee wangu alikuanga mofaya. Wa, lakini mzee wangu mbona mzee wangu alikuanga mtricky.
ba si ndio?
Mtricky sana. Kwanza wakati wa academics, nyinyi mlikuanga na hiyo shit.
Ya tulikuwaga nayo lakini kuna ni bo.
Mi mzee wangu hata angekurarua hapo kofi.
Academics ni ile design, mzazi anakuja mnapitia teacher by teacher.
Na kuna mtu wa kuchambua. Kwanza si teacher by teacher English anaenda na kuchomea huu unakuanga hivi mathematics hivyo hivyo. Ai, hiyo kitu ilikuanga tricky.
Kuna kitu ilikuwa inanibo msee. Kuna siku tulikuwa na Tuesday meeting ya class, alafu class ilikuwa na come. Hey man, alafu kuna yenye mko na wazazi, kuna siku mko na wazazi, so class rep wako hapa, alafu wanakusimamisha at like this student, where's this, wananisimamisha mimi, come kuja huku mbele. Alafu anakutolea mfano ya vitu vibaya, alafu anakuambia go and sit down. A parent, make sure I see your parent.
Yani bro,
Na ni kila meeting mpaka usimamishwe for no reason. Why? Mbona unafanya hivyo?
bro, usitudanganye, there had to be a so wewe ulikuwa unatumika kama bad example.
As in sio bad, as in yani
Huyu ndo alikuanga nightmare.
Ulikuwa unatumika kama bad example.
sio bad example. Walikuwa wananitumia ni kama hata kama ulichange, wakianza tu story yenye mlisolve kitambo uko ndani.
Bado tu wako na
For example, waseme story kama ati for example kuna watu waandiki notes, kama wewe ndio unaitwa. But madam, niliandika already, niliandika.
Anika.
Hauja check. Ati no, just come, just come, just come. So ulikuwa mpaka umezoea vitu kama hizo mpaka unakuwa part of it. Na ilikuwa nakubali tu.
Eh, high school, high school.
But either way kulikuwa tu sawa.
It was nice.
Alafu nyinyi mlikuanga na story na letters.
Yes, bro, mixed.
Okay, ilikuwa mixed school. St. Kizito ilikuwa mixed school.
Oh,
Mimi hapo heri tu nijionge. Mimi sikukuwa mtu wa maleta. Lakini sikia bro, mimi nilikuwa messenger.
hamkuchochana.
Bro, huyu ndiye alikuwa anatupelekea
Ah,
Mi nilikuwa
anarudisha.
basi nyinyi hamkupitia basi ile hamkuchochana ile vizuri ya leta ile nye unaanza na vipodozi, unafanya sijui nini.
messenger. Sasa si tuulize writer, mimi ni messenger.
Bro, bro, huyu ni messenger. Umemwandika alafu unamwambia pelekea Faith form 3 East.
Eh, nakupea mandazi mbili.
Ndakupea mandazi mbili huyu.
Say no more.
Alafu yeye anaenda, alafu anakaa huko, maybe mwalimu anampata huko, anakaa huko mpaka saa 4, ameua prep yote. Alafu anakuletea letter reply kwa dormitory. Sasa huyo kwa messenger.
Best pick up line yako ushaiandika ni gani?
Mimi
Tuambie bro.
Wacha tusikie. Tuone kama ulikuwa ule msee.
mtu
Uliweza ama
kama unanijua mzuri, si kwa mtu wa mademu shule. Mtu alikuwa mtu wa mademu shule mnamjua, la. Ni ndugu yangu.
Sasa wewe the best pick up line ushaiandika.
Sijaandikia msichana letter. Msichana nilikuwa nasoma, mimi nilikuwa nakukatia kama tunasoma na wewe class moja, na yeye ndiye ilikuwa kitu insecure maisha yangu sana. Like nakuona uko mbele yangu.
Sawa, best pick up line ushaitumia kwa dem yote ulikatia.
Sijaitumia pick up msichana mimi line.
So ulikuwa unaenda tu.
We can kwenda
Ulikuwa unaenda nianze we tunaweza
okay, kuonyesha I think unless unamaanisha ya kukatia dem si pick up line.
kukatia dem, yeah.
najua.
Yeah.
Na mimi nimesema tu tuambie the best pick up line ushaitumia.
Na nikikwambia sijaitumia pick up line. Yeah. Mimi nakukatia. Tena nitumie pick up line ya nini?
Oh, we ni ule msee.
Ati sijui ati oh, ati you are
You are the only beans in my githeri.
in the sijui ati oh my God, are you angel or why? You have don't, no, I don't use that.
Yeah.
I have never used such.
We ni gangster in short.
Si gangster, mi si gangster.
Ni we
But I don't think at a high school, I think pick up points hazikuanga. Ungeambia dem angeshikanisha mzuri, ya akili ya high school angeshika ya point yako ama angeshika direct where umeenda. Umesikia, umeget?
sisi mi nimetumia pick up lines obviously za kuandika letter.
Punchlines.
Punchlines zote tulikuwa na songbook tumeandika hapo ma punchlines hapo hivyo.
Ma dedication, dedics.
Ma dedics, sijui Chronics
Dedics.
Yeah.
kina Dinik, sijui kina Roman
Eh.
Eh.
but high school. Alafu unachora maua hivi unaidungililia hivi stuff.
But hiyo ile arrow ile inatoka mpaka kwa
Yeah, exactly. Alafu ukifunga leta unaeka marash, unapulizia hivi marash, unatuma. Ay, si tumefanya mambo. Mimi actually nimefanya mambo.
Njoro Boys.
But that's how we used to survive actually sisi.
unajua sasa hiyo ni boy school. Sisi yeah, una meet like Sunday, mnaongea Sunday we meeting kwa kodo fulani saa fulani.
No, sisi unawaona.
Then you meet up.
So hadi darasa mlikuwa the same.
Yes, ni mixed school bro. Mpaka usiku mnasoma na madem ama shida aziniuelewi.
Oh.
Yeah.
It was a mix school.
Sasa leta na mimi na uende yangu kwa hapo mbele. Leta ya nini? Si unakuja kuenjoy prep time.
Oh. Oh, so nyie hamkuja mje tu hiyo era mje.
Leta tulikuwa tunatumia kama umeenda usha. Sasa umerudi, si umefunga.
Home.
Sasa kuna mademu wa mtaa wa shule zingine. Sasa hapo na sasa hao ndio unaona katiana nao hapa.
Yeah.
Sasa kwani hamkukuwa hata na girls school ile ya huko?
Ama kama sasa ndio nakuja hapo. Kuna shule kama Iregi, Bulimbo Girls.
Bulimbo.
Sasa shule kama hizo ndio unapata uko na ka crush huko, hizo ndio unatumia barua. Ba mwisho wa siku hata ukiandika hizo barua, kuna tu mademu mwanangu kwa shuleni una feel like this hii inaniokolea, hii iko tu hapa.
Fimbo ya mbali.
Fimbo ya huyu ako hapa. Yeah, so letter zikuwa but walikuwa wanashikwa for months, I think walikuwa wanashikwa letter sana.
Eh.
For months form 2 wenye hawajui rada. But ukishazoea hiyo life, I think letter iko na maana.
Mi sijui kama I think ilikuwa form 2 and umeuza story ya letter, sitaki kuongelea kwa nini. Nishaandika letter na ikaingia kwa mkono ya mwalimu. Bro, mwalimu alisoma mbele ya class.
Wewe hata sema hivyo.
Si mwalimu alisoma mbele.
Mimi nakumbuka, mimi I remember there's a day, si unajua vile leta unaletewango unazistore, alafu wakati uko prep ujisikii kusoma ndo unaanza kuzipitia tena.
Revise.
We, mi kuna day fulani nimetoa ati napanga locus. Unakumbuka hiyo ujinga high school ati unapanga locker unatoa vitabu nini nini. So nimekelea vitu hivi nika
Bro, nataka tuongelee topic moja. Shopping as a topic. High school.
Kwani ulikuwa unafanya shopping?
Huyu jamaa alikuwa anafanya, alikuwa na shopping hata kama hata mimi nilikuwa nafanyiwa, lakini ile yani hata
We mimi na Esther wachocha, mimi nilikuwa nafanyia. Mimi nilikuwa na lakini before hata tufike kwa shopping zenu, mimi experience imefanya hata nikataka ni tuongelee shopping.
alikuwa anafanyiwa.
Bro, the most expensive shopping nishaifanyiwa nikiwa high school ilikuwa form 2.
How much?
Eh?
How much?
Around 3000.
Mm.
Bro, hiyo ni pesa mingi.
Hiyo ni pesa mingi
Hiyo
Sasa hiyo shopping
bana.
ni pesa mingi.
yote ulikuwa unapeleka na wewe ni boy.
Sikia, sikia kwa wewe, sikia kwanza. Sikia, bado hatujafika kwa the most painful part.
Ehe. Yeah, iza don't cry.
The most painful part, nilifanyiwa shopping mzuri. Ah, hapana, hapana. Nilifanyiwa shopping ya 1200. Hizo zingine ni pocket money zangu, so unaongeza ndio unaona mzae amenunua rangi mingi na sina spray.
Sina spray. Oh.
Nice, umeenda vizuri na sina spray. Mzae amenunua Colgate.
Colgate kubwa ama mbili.
Sasa why? Na sina biscuit. So ukipiga hizo mahesabu unaona ni pesa most. Heri nikose kapokee sana but box iko hivi.
Mm.
So the worst scenario man, fast forward. Nilisahau shopping kwa gari.
Yeah, I remember.
Ay, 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 ay.
I remember.
Nilisahau shopping kwa gari.
I remember.
Like ni life. Mimi, let me tell you.
Bro, unakuja hata mzima huna kitu. Mzazi anajua alikuwa huyu anaikumbuka vizuri.
I remember.
Let me tell you. Unaona mimi? Mi nikiwa high school, the only time nilifanya shopping is when I was in form 1 first term na I think so second term.
Ah. Form 1. Hizo zingine kujipanga.
Hizo zingine nilikuwa napewa pesa hivyo, si buy shopping. Sijai buy by this, sijai buy tena shopping.
Sina wanafanyiwa, mama kwa anatufanyia.
So sukari hivi.
Sasa si unacheza kioe?
No.
Kiwe boys school basi, ndio naambia boys school
Nakwambia mimi nilikuwa najua kucheza kimimi.
Yenyewe.
ni tricky bana.
Si tricky.
Uko tu sawa.
It depends.
Sasa mwanaume haifai ufanyiwe shopping pia?
Mwanaume unafanyiwa shopping ya nini?
Okay, we are sorry.
Pole bro, pole. But I understand, you see, okay.
Just asking even the viewers. Aki tu hata hapo kwa comment.
Bro, unaenda kukaa.
Mwanaume unafanyiwa shopping ya nini?
We kwanza bro, kwanza mix school sisi hata ndo hatuku deserve shopping. Hiyo jela unyimwe shopping bro.
Wewe unajua, wewe, does he know what Njoro Boys is?
Bro, jela.
Please, anyone.
So wewe na wale wase waniekee kijiko mbili ni hapo.
Hey.
Same WhatsApp.
Kuna ingine ilikuwa gati. Bro, kona koko.
Nikatie.
Niko na sukari.
Niko na sukari. Nani ako na Blue Band?
Nani kana blue?
Hey, you guys don't know what you're talking about.
Ah. Tell us, enlighten us.
If I tell you that, nikiwaambia hata haikukuwa mass, tulikuanga kwa, ilikuwa good life. You see,
Nafaa tufanye research about hii Njoro.
you should.
Hiyo ni jela, si shule, ni jela.
By the way, you should. You should.
Bro, ungeniambia State House boys.
Hiyo ni jela. Kama mtu anasema shopping ni ya nini, hiyo ni jela.
Bro, shopping hata kama ni ya punch ni shopping bro.
So acha nikwambie, acha nikwambie.
Sukari kilo moja, koko.
Can you imagine bro, mixed school, unaingia kwa gate, hauna kitu. Utaenda kuongelesha demu utaongea nini?
Kwani mlikuwa mnakatia madem na shopping?
Oh, of course ma mentality ya high school kwani uko na una kakitu utaniambia nini?
Ah, bro, hatuwezi danganya. Wewe tukiendea dem, tumekaa term mzima.
Ai.
Mimi nikuja na biscuit moja ya 5 bob.
Moja, ai.
Na nimwambie kwa box kuna box.
Nabeba. Bro, unaniambia nini?
Ah.
Wewe uko hapo una kitu.
Aiza jo like bro, lakini tumekalia umse sana.
Oh,
Azi, hapana. Unajua ni vizuri juu nawasoma psychology.
Hakuna.
no, tunakwambia how life is in mixed school.
I'm getting you.
But we would love to know much about being in a boys school real.
Yeah. Like can you imagine bro, eh?
See.
Kunanyesha. Eh? Na umekaa tu na dem.
Sawa, hao wasichana mnawaringia sahii wako wapi?
Ah ah.
Hata mko single.
Na wewe wanaume walikuwa wanapiga nao mapicha, wako wapi?
Wako wapi? Wako?
Wako wapi?
Mi siringi, mi siringi.
Eh? Ah, sisi tunaringa juu at least hiyo yani hatujalelewa
No.
Ulipatia wangapi watoto?
eh? Wewe ni Mungu.
Out.
Tofauti yako na kondoo ni harufu.
But anyway, feeling wewe hauwezi nidanganya. That's the reason why watu wana sneak kwenda kwa girls school. Because hakuna madem shule.
Eh, ni ukweli.
Hapana.
Sisi yani tushawazoea.
Cheki. Wacheni kutumia kichwa kama dispenser ya maji.
Hey, sawa. Njoro Boys it is.
Okay, we surrender.
We are sorry.
You won.
Yes.
Ba shule kama I think hata kama ilikuwaje, but kuna shule huko si kwa tume respect. Shule kama Cheba. Cheba manze.
Ingote.
Ingote.
Ah,
Kakamega High.
Kachai.
hizo ni shule.
Ah.
Ingots ni
Yo, dear viewers, please don't mind our boy here from Njoro Boys.
Ah, it's true.
Njoro.
Ah, you
Njoro.
No, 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 no.
mimi I've never heard of a
Tutajie, no, no, tutajie three neighboring schools kwa area yenu.
Kubwa.
kuna Nakuru Boys, Nakuru Girls, kuna Shainas, Shainas Boys, Shainas Girls, kuna Shunem, kuna Njoro Girls, kuna a lot of schools.
Ah, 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 ah.
Mm.
Okay, sawa.
Ni nini?
Tuko na Kakamega Boys. Kakamega inakuwa na girls.
St. Mary's, Mumias.
St. Mary's Mumias, Bulimbo Boys.
St. Mary's kuna Iregi.
Ah, Bulimbo Girls. Butere Girls.
Kuna Iregi.
Eh, kuna majina umeficha. Kuna majina umeficha but ni sawa.
Bro, in short, I don't know emotion hizi share, lakini mixed school all the way.
Ah, ni sawa tu.
Mixed school is awesome.
Hapana.
Mixed school is awesome.
I refuse, I refuse. Lakini all the way kila mtu ali have fun na kwa shule
Yeah, it was
Actually, mixed
yao.
good time.
school hatukwangi na kusneak sana. Kusneak inakuanga ni kwenda maybe kununua chakula ama umemiss nyumbani hizo. But boys school, mimi ningesumbua sana boys school. Like ningesumbua sana kusneak mpaka ningesneak. Sana sana ya. Lakini girls school, mixed school, can you imagine? Hebu jiweke hii issue. Like mnatoka weekend mnapewa tu siku ya kwenda kuosha church. As in, okay, si mbaya, lakini hiyo ilikuwa ina mean a lot to us. Like hakuna mwalimu, ni nyinyi tu peke yenu.
Eh, na mimi
Kwenda kuosha kanisa.
sasa shida.
Anataka kuimake ikuwe vigumu.
King Sifu akiitaja inakaa tu
Ah, see, no, like
Inakaa tu ati
we.
okay, what I'm trying to jog my kufikiria.
kama okay, usifikirie sana kuosha kanisa. Bro, yani ilikuwa ni kama freedom fulani hivi mnapewa tu Sunday.
Okay, like
Ni kama tu ka evening walk.
Ka evening walk, thank you.
Ah. Ah.
Bro.
Thank you.
No.
Hii story haitaisha hii.
Wewe.
Yani
Hebu inafaa utuletee mtu wa high school yenu pia aongelee.
you mean you guys mlikuwa mnafanya kazi ya kuosha? Wa?
Yani cheki, huwezi tuma wanafunzi endeni mtembee.
Mm, mm.
Umeelewa? So mnaambiwaga,
So mnaambiwa mwende mtembee, mnaenda kutembea kanisa.
nimekwambia tofauti yako. Tofauti yako.
Njoro wewe ngoja kwa Njoro Boys mlikuwa mnaenda church?
Tofauti yako.